Asante sana studio. Kama mnajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Betty Omara hakika amekupitisha vema katika dondoo za magazeti na hasa katika yale magazeti ambayo yametufikia studio. Kwa hivi sasa ni wasaa wa mada na tunazungumzia Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika. Mkutano wenyewe unaanza leo ambao utafunguliwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mkutano huu mara mwisho umefanyika nchini Japani na Tanzania leo ndo tunakabidhiwa tunakuwa mwenyekiti wa mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika. Tutajua madhumuni na lengo la mkutano huu. Tunaye mgeni wetu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria hapa studio, Profesa Simon Mchome yuko hapa studio katika kuzungumzia mkutano huu, na yeye atatufahamisha kinaga ubaga kuhusiana na mkutano huu ambao unafanyika hii leo hapa nchini na unafanyika jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi Profesa.
Salama kabisa.
Pole bwana safari from Dodoma to Dar es Salaam.
Hakika, hakika.
Najua ni makao makuu kule, kwa hiyo wote mmehamia kule.
Ni hakika kule ni makao makuu.
Ndio.
Na tunaendelea kuyaimarisha. Lakini pia tunaendelea kujidhatiti katika maeneo mbalimbali kupendezesha mji ili kuhakikisha kwamba kweli unakuwa ni mji.
Sasa Tulitegemea mkutano huu ungefanyika Dodoma kwa sababu
Kila jambo ni hatua kama wanavyosema. Na kuna mambo mbalimbali ambayo unajikuta bado hatujajiandaa vizuri kwa kule Dodoma. Kwa mfano kumbi hasa kubwa za mkutano kama hii. Lakini pia inawezekana baadhi ya mahoteli ambayo tungehitaji kwa ajili ya wageni wetu pia nayo yana changamoto.
Ndio.
Kwa ujumla wageni hapa waliofika kutoka nje tu peke yake wamefika takriban karibu 200. Lakini tuna wageni wa ndani pia ambao nao wametutembelea wangependa kushiriki katika kikao hicho. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ni vizuri ufanyie katika jiji lako la Dar es Salaam. Lakini jiji la Dar es Salaam kama tunavyofahamu, hili ni jiji kubwa la kibiashara, lakini ni jiji la mikutano na tuna kumbi kubwa nzuri kama kumbi wa Mwalimu Nyerere pale, ule ni mzuri sana na ndio maana tumechagua kufanyia katika eneo hilo.
Ndio. Sawa sawa. Profesa Mchome, tunazungumzia mkutano ambao leo ndo unafunguliwa na makamu wa rais. Mkutano wenyewe hebu tufahamishe kinaga ubaga unahusu nini na kwa nini unafanyika hapa nchini?
Hashim, niseme tu jambo la kwanza kwamba huu ni mkutano wa 58. Imeshafanyika mikutano kama hii 57 tayari katika nchi mbalimbali, lakini ni mikutano ambayo inawaleta watu ama viongozi hasa wanaohusika na mambo ya sheria katika masuala ya kujadiliana na kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kupatana taarifa kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na sheria za kimataifa, lakini pia na masuala mbalimbali ambayo yanahusu mambo ya ujumla ambayo yanawahusu wananchi wa nchi hizo. Na hizi tunazungumzia ni nchi hizi za Afrika, ni nchi za Asia ambazo zilikubaliana kwa pamoja kwamba ilipofika mwaka 1958 kwamba hebu tukutane, tuwe tunajadiliana, tuwe tunabadilishana mawazo, tuwe tuna msimamo wa pamoja, tuwe tuna sauti katika maeneo haya yanayohusiana na hizi sheria za kimataifa. Na katika hilo wameweza kufanya vizuri kwa sababu tangu mwaka huo wa 58 mpaka leo wanaendelea kukutana. Na sasa kikao hiki kinafanyikia hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba wamekuja sasa kujadiliana maeneo mbalimbali, maeneo yanayohusiana na sheria hizi za kimataifa, lakini kuna masuala ambayo yanatugusa sisi wote. Kuna swala tunaliona hili la wenzetu wa Palestina na Waisraeli, ni jambo ambalo linaendelea kuvuta na kuwa na mvutano wa muda mrefu. Na huenda labda katika majadiliano hayo inawezekana ikapatikana labda suluhu ya aina fulani ambayo inaweza kutufikisha mahali pazuri zaidi.
Nimesoma kuna masuala ya migogoro na hasa mtagusia masuala ya Zimbabwe katika mkutano huu.
Ni kweli katika tasnia hii ya mambo ya kimataifa kuna masuala mengi ambayo huwa saa nyingine yanaleta migogoro. Na katika migogoro hii saa nyingine inapelekea saa nyingine hata watu kupigana. Lakini vikao kama hivi vinapenda kusisitiza usuluhishi wa migogoro kwa njia za amani. Usuluhishi wa tofauti zetu ambazo tunazo kwa njia za amani, kwa njia za kistaarabu zaidi. Kwa sababu tunaamini kupigana sio ustaarabu. Tunaamini watu wanapovutana na kufikia mahali pa kutishiana amani na amani ikapotea, huo sio sehemu ya ustaarabu. Na sasa katika eneo la kimataifa Kama tukafika huko, basi inaonyesha kwamba hali hiyo sio nzuri. Utaona kwamba tulipopitia vita vingi kama vita vya dunia hivi, kulikuwa na vita vya dunia vya kwanza, vya pili, madhara yaliyopatikana ni makubwa. Lakini ukiangalia katika maeneo yanayotuzunguka tunaona masuala ya wakimbizi, watu wanapigana, mambo ya tafrani za ndani ya nchi, nayo sio masuala mazuri. Yanasababisha wakimbizi wanatokea, yanasababisha uchumi unashuka, yanasababisha hali ya nchi katika tasnia nzima ya kimataifa inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tuliona kwamba haya ni mambo ambayo lazima tuyajadili na tuendelee kuzungumza kwa namna ambayo inakuwa ni ya kistaarabu zaidi. Lakini ukiangalia wenzetu wa Zimbabwe, hasa wamekuwa chini ya vikwazo kwa muda mrefu, na unajaribu kutafuta sababu hasa ambayo inasababisha vikwazo hivyo viwepo, unaweza usiione kwa haraka na unaweza usione kabisa kwa sababu ni vya muda mrefu sana. Ukiangalia wanaopata shida katika eneo hilo sio viongozi kama ambavyo wenzetu wanavyopenda kusema tuna target kwamba tunataka kuwadhibiti viongozi. Vikwazo vile vinawaathiri wanawake, vinaathiri watoto, vinaathiri wazee, vinaathiri nchi katika ujumla wake, lakini vinaathiri sasa hata majirani ambao tunazunguka nchi hiyo ya Zimbabwe. Zimbabwe unafahamu kwamba iko kwenye SADC. Sasa ndani ya SADC unajiuliza, sasa mwenzetu huyu uchumi wake hauwezi kunyanyuka, uchumi wake hauwezi kuchangia kama ambavyo tunavyotegemea, lakini unaona ni nchi nzuri, ni nchi ambayo inaweza kuendelea kwa haraka tu ikipewa fursa. Kwa nini tusiipe fursa? Sasa huku ndio mahali ambapo pa kuzungumzia na kuweza kuona kwamba basi masuala kama haya, hata mtoto unapompa adhabu humpi adhabu milele. Si inafika siku moja unasema hebu njoo tukae mezani tuangalie tofauti ambazo zimejitokeza, na tukiziona tunasaidiana jinsi ya kusonga mbele, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri, na tunaamini kabisa Zimbabwe akipata nafasi hiyo watafanya vizuri na kuweza kuinuka na kuchangia katika uchumi wa kwao wenyewe, lakini na uchumi wa Afrika na uchumi wa dunia katika ujumla wake.
Watafanya vizuri. Profesa Mchome, huu ni mkutano tunasema ni unakwenda wa 58. Mnafanya tathmini kuona vitu gani mmefanikiwa na vitu gani ambavyo hamjafanikiwa na vinapaswa kushughulikiwa zaidi.
Hashim, ni kweli mkutano huu wa 58 sasa ni mkutano ambao pia hata hivyo ni wa kujitathmini, kuona kwamba ni wapi tumefika, lakini mambo mengi yameshafanyika. Ukiangalia wakati shirika hili ama taasisi hii ama umoja huu ulipokuwa unaanzishwa mwaka 58, na labda niseme kidogo ulianza katika vikao mbalimbali ambavyo vilikuwa vinafanyika. Nakumbuka wakati tunasoma shule tulikuwa tunaambiwa kuna Bandung Conference. Sasa ile ilikufanyika kule Indonesia. Walikuwa wamekaa wenzetu na kujadiliana mambo mbalimbali, wakaleta ule msukumo wa kukua pamoja. Na msukumo ule, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni kipindi ambacho nchi nyingi zilikuwa zinaelekea kupata uhuru, zilikuwa zinapigania uhuru, zilikuwa zinapigania nafasi katika hii dunia yetu ambayo tunaishi wote, nafasi katika kuhakikisha kwamba wanasonga mbele na wenyewe, sio kwamba wanaachwa nyuma. Na ukikumbuka kipindi hicho bara la Ulaya na mabara ya Amerika yalikuwa ndio mabara ambayo yalikuwa yanashikilia sheria hizi za kimataifa. Na mabara kama ya Ulaya yalitokea kuwa sasa ndio waliokuwa wakoloni, walikuwa wanatutawala. Kwa hiyo sheria zao zilionekana ndio sheria za kila mtu. Sasa katika mikutano kama hii, shirika, taasisi hii, umoja huu ulihakikisha kwamba hapana, sheria zenu ni kweli, ni zimefanya kazi kwa sababu na matakwa ya kwenu, lakini sasa tunahitaji kutengeneza sheria ambazo zinabeba matakwa pia ya nchi za Kiafrika, zinabeba matakwa ya nchi za Kiasia, na hilo wameweza kufanikiwa. Ukiangalia katika sheria za bahari kwa mfano, kuanzishwa kwa sheria za bahari mbalimbali ambazo zimeanza kufanya kazi tangu miaka ya 70 huko kuja miaka ya 80 na kupata sheria ya bahari ambayo inatumika mpaka leo, wataalamu wetu walishiriki vya kutosha na waliweka input za kutosha katika sheria hizo. Lakini ukiangalia maendeleo ya sheria za kimataifa katika ujumla wake, nayo yamekwenda kwa kutilia maanani msimamo ambao umetolewa na nchi hizi. Ukiangalia katika eneo hili la wakimbizi kwa mfano, sheria ya wakimbizi zilivyotungwa, conventions ile na mikataba ile ilipoandikwa miaka hiyo, lakini mwaka hii ya karibuni tunaona kabisa sheria hizi zinaanza kuangalia maslahi ya nchi za Kiafrika. Tunaangalia Tanzania ilivyochangia katika kutengeneza sheria nzuri kabisa ya kushughulikia masuala ya wakimbizi. Na sisi tumekuwa tukishughulika na wakimbizi hawa kwa muda mrefu tu, na tumefika mahali ambapo wakimbizi wameona kama hapa ni nyumbani. Nchi za sheria za kimataifa zilikuwa nasema uangalie tu mtu mmoja mmoja, lakini sisi tulisema hapana, saa nyingine watu wanakuja kwa makundi. Sasa Sasa wanapokuja kwa makundi, huwezi ukaanza kumchukua mtu mmoja mmoja ukaanza kwa Kiingereza wanasema kumscreen na kuweza kujua sasa huyu ni mkimbizi ama hapana. Sisi tulifikia mahali kama nchi za Kiafrika, lakini kama Tanzania na mchango wetu katika hilo, tukaona kwamba hata makundi saa nyingine kunakuwa na sababu za msingi kabisa kwa kundi kuondoka na kukimbia. Sasa ukiweza kulihifadhi na kuweza kuwahudumia ni jambo jema. Lakini sasa hivi tunavyofahamu ni kwamba katika maeneo mbalimbali hata hizi vita dhidi ya rushwa tunaona kwamba mkutano ulipofanyika hapa Tanzania mwaka 2009, Tanzania ilitoa mchango wake wa kutosha katika eneo hilo, na hii taasisi na umoja huo ulichangia vya kutosha katika kuimarisha eneo hilo, na msimamo uliochukuliwa hapo ulikuwa pia ni msimamo ambao ulijenga tasnia hiyo ya kupambana na vitendo vya rushwa na vingine ambavyo vinapelekea kuvuruga uchumi wa nchi. Na msimamo kama huo sasa unaanza kuendelea katika nchi nyingine, na tunaona kabisa tunafanya kazi. Kwa hiyo tathmini ni nzuri na shirika na umoja wetu huu unafanya kazi vizuri, Na tunaamini kwamba utachangia zaidi kadri tunavyoendelea.
Vizuri. Sawa. Mwaka wa 58 Profesa Mchome, lakini bado tunashuhudia baadhi ya ni nini hasa kinachokwaza mambo mengine yasisonge mbele katika ujumuiya wetu huu na mambo yetu tunayojiwekea na sheria zetu hizi ambazo tunazitengeneza katika jumuiya hii? Ni wapi inakuwa ugumu kutekeleza mambo mengine?
Unajua dunia ni ya watu na huku duniani tuna nchi nyingi. Hata umoja huu wenyewe ukiuangalia sasa hivi una nchi takriban 49 na 15 ni za Kiafrika. Na tunavyofahamu kwamba Afrika tuna nchi takriban 50 na kitu huko zipo. Kwa hiyo unaona kwamba kwanza nchi sio zote ambazo zimekuwa wanachama.
Nchi 48.
Ni nchi 48 katika hilo. Sasa ukiangalia katika kwanza huo bado hatujaweza kupata watu wote. Na ukitaka jambo la liende mara nyingi wapate watu wote. Na unaona kwamba shirika hili, taasisi hii inaendelea kukua. Kwa mfano ilianza na nchi 7 tu, wakati inaanza zilikuwa nchi takriban kama 7. Leo tunazungumzia nchi 49. Kwa hiyo hiyo ni hatua kwamba kutoka nchi hizo 7 ambazo ndio zilianza mwaka 55 huo na kuendelea mpaka tukafikia 58. Sasa tumefika nchi 49, 48, 49, tunaelekea kuna nchi moja huenda itakuwa mwanachama leo katika jumuiya hiyo itajiunga. Kwa hiyo zitakwenda zitakuja kwa 49. Sasa ukiangalia hiyo ni hatua, lakini mambo ya masuala ya kimataifa yanachukua muda kuyajadili. Na nchi unaona zinapenda kuwa na tofauti. Ni hulka ya binadamu kuwa na tofauti, lakini pale unapofanikiwa kupunguza hizo tofauti unaleta ahueni katika jamii yenyewe. Sasa vikwazo vya kufikia mafanikio vinakuwa ni vingi. Saa nyingine ni masuala ya rasilimali. Unaweza ukajikuta masuala ya fedha. Unahitaji kujenga kitu fulani, unahitaji kufikia dunia nzima, lakini unahitaji rasilimali. Lakini wakati mwingine unaweza ukakuta ni masuala ya utaalamu. Wakati mnazungumzia huku kwa Afrika na Asia, wenzenu na pia na Ulaya na Marekani na sehemu nyingine, nao wanayazungumzia. Sasa mara nyingi kufika ile kupata ile nini umoja, maelewano ya pamoja, unaweza ukakuta nayo inachukua muda. Lakini kuna masuala mengine ya kisiasa. Dunia imeendelea kuwa na mwelekeo tofauti tofauti, nchi zina misimamo tofauti tofauti. Ukiangalia kwa mfano swala hili ambalo tumelizungumza awali la Palestina na wenzetu wa Israeli, hawa ni watu ambao tunawapenda, ni nchi nzuri tu zinaendelea, lakini tofauti imeendelea kuwepo na mitizamo imekuwa tofauti.
Dunia zimekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana.
Sasa hii mitizamo kuendelea kuifuta, kuipunguza na kadhalika inakuwa nao ni changamoto. Lakini la mwisho ambalo huenda linachangia katika haya ni swala zima tu hili linalotokea kwamba uwezo, hizi nchi zina uchumi tofauti tofauti, wakuta tamaduni tofauti tofauti.
Tamaduni tofauti, uchumi tofauti. Sawa sawa.
Sasa hivi vyote unazungumza lugha hii, lakini mwenzako anaona kwa upande wa Asia, lakini hii si tamaduni yetu, labda hii si mila yetu, na labda hii si jambo ambalo tunaweza kulifanya kwa haraka. Kwa hiyo nao wanasema subira huwa inavuta heri. Kwa hiyo unaposubiri na kuendelea kufanyia kazi eneo hilo, basi mnafika mahali mnaelewana na hili mnatiki kama ni swala ambalo tumelimaliza. Kwa hiyo kimsingi ni hali ya binadamu Kwamba unakuta kwamba binadamu sio rahisi kukubaliana haraka, kuna kila kitu na kuweza kupiga hatua katika maeneo mbalimbali, lakini hatua zipo zinazoonekana kabisa na tunaona kabisa watu wanafurahia kuwa na chombo kama hiki, na chombo chenyewe kwa sasa hivi kinaongozwa na Mtanzania na ambaye amepata sifa za kutosha kabisa tangu ameingia katika chombo hicho. Anaitwa
Leo Tanzania inaenda kuwa mwenyeji wa mshikamano huu au chombo hiki cha mashauriano ya kisheria. Leo Tanzania inakabidhiwa wenyekiti. Sisi tunaingia tukiwa na vipaumbele gani katika jumuiya hii?
Hashim, ni mambo mengi kwa sababu chombo hiki kinajadili masuala mengi sana. Lakini katika masuala yake huwa hayabadiliki. Ni hapo hapo katika maeneo ya umoja huo kujadili mambo ya sheria za kimataifa, kujadili sheria zinazogusa maeneo haya ya kimataifa na kadhalika. Sasa katika kikao hiki kinachoanza leo unakuta kuna ajenda kama 8. Mojawapo ya ajenda ambayo tutazungumza ni inahusu masuala ya hii taasisi ama tume ama kamisheni ya sheria za kimataifa. Ile ni kamisheni ambayo ilianzishwa miaka mingi tu huko na ilionekana ni kamisheni ambayo inasaidia kujenga sheria za kimataifa, kuleta umoja, kuleta mahusiano, kuleta maendeleo ya sheria hizo za kimataifa kwa namna ambayo itasaidia nchi zote. Lakini ilipoanzishwa, ilianzishwa na wenzetu. Sasa na sisi tumeingia huko. Kwa hiyo katika hilo lazima tujadili, tuone sheria hizi tunataka kuziendelezaje, zinaendelea namna gani, zinatufikisha wapi, ili isije ikatokea kwamba ni sheria ambazo zinawalinda wakubwa tu, wenye uwezo, wenye nguvu katika maeneo mbalimbali. Hata na hizi nchi changa nazo zingependa kushiriki katika aina hiyo za sheria zinazotungwa na sheria mbalimbali ambazo zinatupelekea sisi kuwa sehemu ya huo umoja wa mataifa haya ambayo yanashirikiana. Lakini la pili, kuna mambo ya biashara na uwekezaji. Haya yatazungumzwa. Na sisi kama tunavyofahamu, Tanzania ni sehemu ambayo inapendwa na wengi. Nchi nyingi zinapenda kuwekeza Tanzania. Watu wao wanapenda kuja kuwekeza Tanzania, wanapenda kufanya biashara na nchi yetu. Lakini unakuta sheria nazo zinakuwa kikwazo wakati mwingine hizi za kimataifa. Tunapenda hizi zizungumzwe. Kwa mfano sheria zinazohusiana na usuluhishi wa migogoro ya kibiashara, usuluhishi wa migogoro ya uwekezaji. Hizi ni sheria ambazo tumeona tayari zina changamoto zake. Na changamoto zipo katika kuhakikisha kuleta mahusiano ambayo huwa sio mazuri. Kwa mfano unaposema tu kwamba wewe ukipata shida basi unakimbilia Ulaya, unakimbilia sehemu nyingine, kwani kuna shida gani ya kufanya kutatua migogoro yako hapa katika nchi yetu? Si nchi inaendelea pia, si nchi na vyombo vya utatuzi wa migogoro. Sasa unakuta kwamba utatuzi wa migogoro nao umejengwa kama kiwanda, ni industry. Imefikia mahali kwamba sasa kila kitu destination ama mwelekeo ni kwenda huko kwenye nchi za wenzetu. Tunasema hili si jambo jema, ni jambo ambalo tunahitaji kulijadili, lakini misingi sasa iliyowekwa hata katika haya mambo ambayo tunaita usuluhishi wa migogoro ya kibiashara imekuwa sasa ni migumu kuliko hata hii ya kimahakama ambayo tunazo. Wakati ule inaanzishwa haya ilikuwa inaaminika kwamba mahakama ni ngumu sana, zina mambo mengi, zina milolongo mingi. Lakini sasa hivi ndugu Hashim, nikuhakikishie kwamba huku kwenye usuluhishi huko nako kuna tafrani za kila namna, kiasi kwamba nchi huenda haziamini sasa mfumo huo na zinafikiri ni vyema tukaanzisha mfumo mwingine ama huo ukaimarishwa kwa ajili ya faida za wote. Hatusemi kwamba nchi hizi za kwetu basi ziwe tu kila kitu zinachukua. Tunasema kama wenzetu wanavyosema win-win situation. Unashinda na mimi nashinda, tunapata kufanya biashara, tunafaidika wote. Wananchi wetu nao wanapata faida katika hilo. Sio wanaona tu unachimba madini unaondoka unakwenda, unachimba unaondoka unakwenda, unaacha mashimo.
A win-win situation.
Sasa wanaona hii haifai. Lakini kuna eneo jingine ambalo pia litaangaliwa la wenzetu, mahusiano kati ya Wapalestina na Waisraeli. Hapo kutakuwa na mjadala kuona jinsi gani tutakapochangia na kuweza kuwasaidia wenzetu kufikia mwafaka. Lakini kuna maeneo pia mengine yanahusiana kama nilivyosema, usuluhishi wa migogoro hii ya kimataifa kwa njia za amani, sio kupigana, sio kuwekeana vikwazo visivyo na sababu.
Mgogoro ndio
Na hapa tumependa sisi tuwatetee wenzetu wa Zimbabwe kwa sababu ni eneo.
wa Zimbabwe. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mada kama hizo ambazo zitajadiliwa.
Sawa, Profesa, mwaka jana ama wenyeji wa jumuiya hii walikuwa ni Japan, na sasa sisi tunakabidhiwa uwenyekiti wa jumuiya hii. Ni sifa gani ama ni vigezo gani vinaangaliwa mpaka kupewa uwe mwenyekiti wa chombo hiki?
Mara nyingi ni heshima kwanza nchi ilionayo. Unajua wenzako wakikuamini, wakikuheshimu, wakiona kwamba wewe kweli tunaweza tukaleta kitu chetu kwako, basi hicho ni kigezo cha kwanza. Ni heshima nchi ilionayo katika jumuiya hizi na hasa kimataifa, lakini katika hawa wanachama Tanzania ina heshima, inaheshimika. Kwa hiyo watu wengi wanaona sifa kuja kujihusisha na Tanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini kigezo cha pili, sisi tumekuwa tukifanya vizuri katika sheria hizi na tumekuwa tuna misimamo. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na msimamo. Sasa sisi misimamo yetu huwa ni mizuri kwa sababu tunasema kitu kwa ukweli, hatusemi kitu kwa sababu tunatania au kwa sababu tunapenda tu kusema. Hapana. Tanzania tangu enzi za Mwalimu Nyerere mpaka leo huwa inasimamia misingi ya haki na kusema ukweli na kuendeleza maeneo kwa namna ambayo kweli inajenga ule ubinadamu, humanity. Yani ule unajengeka, unauona kabisa kwamba wanapenda hivyo. Lakini pia kuna masuala mengine yanahusiana, kwa mfano na kiongozi wenu wa nchi anaaminika. Watu wanaona kwamba sasa huyu ni kiongozi, ni kiongozi mahiri, anatetea watu, anasimamia maslahi ya nchi, anasimamia misingi ambayo tungependa na sisi kama nchi nyingine na sisi tuisukume katika nchi zetu, lakini tuisukume hiyo ni misingi pia ambayo inafuatwa na watu wote na watu waliopo katika maeneo mbalimbali, iwe ni katika mabara yetu haya ya Afrika na Asia, lakini iwe hata kwa wenzetu katika mabara mengine. Sasa kunakuwa na vigezo kama hivyo ambavyo, lakini pia na ule utayari wa kufadhili huo mkutano, kwa sababu ni nyinyi mnabeba hizo gharama.
Wa nchi.
Na hapa nichukue nafasi hii kuwashukuru wafadhili wetu kwa kweli, wako wengi ambao wametufadhili na tukiacha serikali yetu wenyewe ambayo imefanya mambo mengi kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu, lakini kuna nchi ya serikali ya China ambayo nayo imefadhili mkutano huu kwa kiwango fulani ili kuweza kuhakikisha kwamba mkutano unafanyika vizuri. Lakini tuna mashirika kama Azam ambayo tunashukuru kwamba ufadhili wenu umetusaidia katika mambo haya kufanikisha mkutano huu. Lakini tuna shirika letu la NIC, tuna CRDB ambao pia wamechangia kwa namna moja au nyingine, na tuna mashirika mengine ambayo yapo pia tutayataja katika kikao kile pale, kwa kila mmoja tumshukuru kwa namna ambavyo ametuchangia, kwa sababu bila huo msaada wa aina hiyo usingewezekana kufanikisha kikao hicho.
Sawa sawa. Naam, Profesa, naona muda unatupa mkono, nao nataka uwahi ukahudhurie ufunguzi wa mkutano huu. Tunamalizia malizia. Sasa nini ambacho utakachowaambia wajumbe wa mkutano huu na hata wale ambao walikuwa wakiwa na maneno maneno ya hapa na pale kuhusiana kwamba kuna ukiukaji wa haki za binadamu, sijui ukandamizaji wa demokrasia na vitu kama hivyo, uminywaji sijui ya nini na vitu kama hivyo. Nini ambacho sasa mnachowaambia pamoja na sifa hizi ambazo zimetupelekea tukawa wenyekiti wa jumuiya hii ya mashauriano ya kisheria?
Ndugu Hashim, niseme kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri katika eneo hilo ni Tanzania. Tumekwenda kwenye Umoja wa Mataifa kwenye kamisheni yake kutoa taarifa za nchi kuhusiana na haki za binadamu na mambo mbalimbali, na imeonekana kwamba sisi tunafanya vizuri. Unajua hizi haki za binadamu watu wanachukulia kama ni kitu kitatokea kesho pup tayari huku na ni hapana. Hii ni gradual, ni vitu ambavyo vinafanyika kulingana na mazingira ya nchi, kulingana na vitu mbalimbali ambavyo vipo katika nchi husika. Tanzania sio Kenya, Kenya sio Tanzania, Tanzania sio Marekani. Kwa hiyo katika hiyo unajikuta kwamba sisi tuna mambo fulani, tuna vitu fulani tunavyovifanya. Kwa mfano, unaposema kwamba labda umeminya uhuru wa vyombo vya habari.
Uhuru wa vyombo vya habari ndio.
Sasa ukiangalia katika nchi za Afrika, Tanzania ina vyombo lukuki vya habari na vinatoa taarifa zake vizuri. Lakini ukiukwaji unapotokea, si lazima jamani tuonyane. Na inapofika katika kuonyana, saa nyingine kunakuwa na kuchukua hatua za kisheria kudhibiti tu baadhi ya vitendo, kwa sababu tusichukulie kwamba dunia ni mahali ambapo utasema kitu chochote wakati wowote na nini utukane watu. Hapana. Tunapenda kuwa na ustaarabu. Ule ustaarabu unatusaidia kutufikisha mahali pazuri, lakini ustaarabu ule unatufikisha mahali ambapo sasa tunaweza kuwa na sisi ni sehemu ya kuigwa. Unajua hata na sisi tungependa kama nchi yetu hiyo nchi ya mfano, watu waje kujifunza jinsi ambavyo tunavyofanya kazi.
Jinsi ambavyo tunavyoendesha shughuli zetu za uchaguzi. Kesho kutwa tarehe 24 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapenda watu wajitokeze, watu wapige kura, watu wafanye vitu vya aina mbalimbali ambavyo vitatuletea sasa viongozi ambao wanaendeleza nchi yetu, wanatupeleka katika hatua nyingine na kutufikisha pale ambapo nchi yetu inahitaji kuwa ikifika mwaka 2025. Hii nchi inahitaji kuendelea. Sasa tunavyoendelea lazima kutakuwa na mikwaruzano ya hapa na pale. Ile mikwaruzano sio uvunjwaji wa haki za binadamu. Mikwaruzano ni sehemu ya jamii, na jamii ambayo inaendelea, na jamii ambayo haina mikwaruzano huwa kawaida huwa nayo ina changamoto zake. Lakini ni waase watu tu kwamba mara nyingi ni vyema kuzingatia sheria, ni vyema kuzingatia katiba, na ni vyema kufanya sasa yale ambayo tunahitaji kuyafanya kwa pamoja. Wakati mwingine tuonyane kwamba hapo kidogo umekwenda sivyo. Wakati mwingine tusaidiane kuweza kufika katika yale malengo ambayo tunahitaji. Lakini wakati mwingine tusikimbie kwenda huko nje sana. Tukae hapa nyumbani, tuongee, tujadiliane, tuone ni wapi ambapo tunaweza tukaimarisha na tuendelee kuimarisha. Hii ni nchi yetu wote.
Ni nchi yetu. Lakini ushawahi kusikia maneno na wewe nafikiri kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu, uvunjaji wa katiba.
Yanasemwa na kama unajua yanaposemwa sio kila linalosemwa ni kweli. Sisi Watanzania nao ni wazuri kuzungumza. Tunazungumza na ni vizuri kuzungumza pia, lakini haina maana kwamba sasa kwamba kweli katiba inavunjwa, kweli sheria zinavunjwa. Tusingekuwa tumefika hapa. Tusingekuwa leo tunawekeza Stigler ama kwenye mradi ule Mwalimu Nyerere. Tusingekuwa leo tunajenga standard gauge. Tusingekuwa leo tumehamia Dodoma. Tusingekuwa leo tumefikisha afya, vituo vya afya nchi nzima. Tusingekuwa leo tumetoa elimu bure. Tusingekuwa leo. Kwa hiyo kunaweza ukataja mambo mengi na mengi na mengi ambayo yote yanachangia katika kukua kwa haki za binadamu.
Sawa Profesa Mchome. Nafikiri tu mkutano wenyewe ndio unaanza leo. Na siku ngapi?
Huu mkutano utakuwa na siku 5, tarehe 21 mpaka tarehe 25. Tutamaliza na tuwaruhusu wananchi warudi katika nchi zao.
Ni neema kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Kabisa. Wafanyabiashara wenye mahoteli watakaokuwa wanauza vikoi na vitu mbalimbali ambavyo ni zawadi ambazo zinaweza kuchukuliwa, tunawakaribisha katika hiyo. Ni fursa ya kutosha, ni fursa ya utalii, ni fursa ya kujipatia kipato, kwa sababu atakayekuja na dola zake mbili anaweza akaacha moja, na ile moja inayobaki katika uchumi wa nchi ni jambo jema tu ambalo linasaidia uchumi kuendelea kukua na kuimarisha katika maeneo mengine.
Asante sana Profesa Mchome, katibu mkuu kutoka Wizara ya Katiba na Sheria hapa nchini, tukiwa tunazungumza naye kuhusiana na mkutano wa 58 wa mwaka wa shirika la mashauriano ya kisheria hasa kwa nchi za Asia pamoja na Afrika. Mkutano wenyewe unaanza leo na Tanzania ndio unakabidhiwa wenyekiti wa chombo hicho ambacho kinatizamia masuala ya kisheria. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ndio atakuwa mgeni rasmi katika mkutano wa leo. Nchi takriban 48 nimeambiwa na katibu mkuu hapa Profesa Mchome kwamba huenda leo akaingia mwanachama mwingine ikawa 49. Watashiriki katika mkutano huu wa siku 5. Watajadili masuala mengi yanayohusiana na kisheria katika nchi hizi za Asia pamoja na Afrika, nchi takriban 48. Mawaziri watakuwepo wa sheria watawakilisha nchi zao katika mkutano huu. Mimi ni Jamal Hashim na mruhusu Profesa Mchome aweze kuendelea na majukumu yake ya kila siku, na anakwenda hivi sasa kuhudhuria mkutano. Profesa, nakushukuru.
Asante sana ndugu Hashim.
Muda mwingine nitakuita Profesa.
Mimi nashukuru sana. Tuendelee kuwasiliana na kujadiliana mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu.
Tutakutana ndio. Asante sana, asante sana Profesa.
Asante sana. Shukrani.
Shukrani. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika na kisha nitarejea tena.